Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi amesema watuhumiwa hao wamekamatwa kwenye eneo la msitu Luganga wilayani Mufindi wakiwa wametelekezwa kwenye shamba la mahindi baada ya kushushwa kwenye gari aina ya Land Cruiser V8 yenye namba za usajili T803 CVW ambalo awali lilisomeka namba za usajili STL 3999.
Tukiwa katika ratiba ya operation tarehe 6, tukiwa doria pamoja na wenzetu wa uhamiaji, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 16 raia wa Ethiopia kwa kosa la kuingia nchini bila kibali katika maeneo ya msitu wa Luganga, kata ya Sao Hill, tarafa ya Ifagi, wilaya ya Mufindi, wakiwa wametelekezwa kwenye shamba la mahindi baada ya kushushwa kwenye gari ambayo awali wakati gari hiyo inaonekana ikiwa na wahamiaji haramu ilikuwa inasomeka na namba za usajili STL 3999 ambayo ni aina ya Land Cruiser V8 VXR yenye rangi nyeupe ambayo dereva wake alitelekeza gari hiyo baada ya kuwa anafuatiliwa na askari. Kwa hiyo baada ya kufuatiliwa na askari akaona hapa gari hii hawezi kutembea nayo barabara kuu.
Katika hatua nyingine, Bukumbi amesema jeshi hilo limewakamata watuhumiwa wawili kwa kosa la kusafirisha boksi 56 za vipodozi vilivyopigwa marufuku vyenye viambata vya sumu vikiwa kwenye gari yenye namba za usajili T456 DNN aina ya Scania basi la kampuni ya Rungwe lililokuwa likitokea Mbeya kwenda jijini Dar es Salaam.
Lakini katika mwendelezo wa operesheni tumefanikiwa katika msako kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Shafii Ngailo miaka 40 mkazi wa Uyole mkoani Mbeya na Neema Mwangosi huyu miaka 42 mkazi wa Tabata Machimbo mkoani Dar es Salaam kwa kosa la kusafirisha vipodozi vilivyopigwa marufuku vyenye viambata vya sumu vikiwa kwenye gari namba T 456 DNN aina ya Scania basi la kampuni ya Rungwe ikitokea Mbeya kwenda Dar es Salaam. Boksi tulikamata ni 56 kwa idadi.